Marko sura ya 5 mstari wa 36 na 37. Lakini Yesu aliposikia lile kinenwa, akawaambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa neno hili kwa mwongozo wa kanisa. Kanisa letu tunapaswa tusisikilize kila neno, tusikilize kila neno, bali tuamini nguvu za Mungu. Nimeona hapa katikati yetu kuna shida kwamba watu wengi tunasotana vidole kwa muda mrefu. Tumekuwa watu wa kusotana vidole, fulani amefanya vile, fulani amefanya vile. Sasa unapoingia kwenye maombi kama haya, tunapaswa tusisikilize habari za wanaosema haiwezekani, haiwezekani fulani kubadilika, haiwezekani fulani kuwa vile, haiwezekani, mbona tumemshauri sana imeshindikana. Tunapoingia kwenye maombi kama haya, tuamini kwamba inawezekana. Huyu alikuwa mkuu wa sinagogi, alifiwa. Sasa Yesu akasikia wanamshauri kwamba amwache Yesu aendelee zake, maana yule maiti tayari hawezi kufufuka. Yesu akasikia akasema hivi, amini tu. Na viongozi wa leo tunaambiwa tuamini tu, hata kama mtu ameshindikana kiasi gani, ili mradi anaoga mwenyewe, anabadilisha nguo mwenyewe, anakuja ibadani mwenyewe, kwa hiari yake anafika anakaa kwenye kiti, inawezekana kubadilika. Kikubwa ni tuamini ukuu wa Mungu, tusiamini maneno ya watu, tusiamini udhaifu wake, tuamini kwamba Mungu anayemleta hapa anaweza kubadilisha. Na tukifanya hivyo, Mungu wetu atatukuzwa sasa, na huko mbele tutaenda, hata kama tutatengeneza watu 10, wakifika mbinguni ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa madhabahu yetu tunailaani wenyewe, tunailaani kwa kusema Daudi yule hawezi kubadilika, yule Esther yule hawezi kubadilika. Sasa huyo Esther ukishasema hawezi kubadilika, alafu ukutana na viongozi kumuombea, ni unafiki. Sasa kwanza Mungu anaona mioyo yetu, inaona hawezi kubadilika. Kwa hiyo huyu mkuu wa sinagogi Yesu alimpa neno ambalo leo tunapewa kama viongozi. Hata kama mtu amekufa, kufa maana yake ameshindikana. Tunapofuata Yesu, tunapomwendea Yesu, tunapoamini kwamba tunaweza kumwombea, tuamini kwamba anaweza kubadilika. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anatuma kwamba hasa tukizingatie. Na jambo la pili labda kwa kuongezea ni misimamo. Tuwe na misimamo kama kanisa. Kama mtu yeyote hujamuombea, hupaswi kumnyosha kidole kumhukumu. Ukinifuata mimi siku yoyote kuanzia leo, ukaniambia nimeona fulani hafai, nitakuuliza swali, umemwombea siku ngapi? Ukiniambia nimefunga masaa 12 nimemuombea, nakwambia nenda sasa kamwambie. Ukiniambia nimefunga 24 nimemuombea, nenda sasa kamwambie. Nimejibidisha wiki nimemuombea au mwezi, nenda kamwambie. Kama hujamuombea, naomba usilete taarifa zozote kwangu, kwa sababu nimeona tunanyosha nguo lakini umeme umekatika. Tunazima pasi na nini umeme paka, alafu tunang'ang'ania kunyosha nguo inyoke inyoke, tunasindilia inyoke, lakini ukweli hatujawasha umeme. Umeme ni maombi. Kwanza funga kwa ajili ya huyo mtu ambaye unaona yuko vibaya, alafu ukishafanya hivyo tunaweza tukambadilisha kwa kumwambia. Kwa tulizingatie hili pia kama dira ya kanisa letu, kwamba mchungaji ametutangazia hivi, hujamwombea mtu usimpelekee habari zake. Funga, muombee, alafu njoo, mchungaji, nimemwombea fulani, nataka kumuona, nimwambie hili jambo. Nakwambia nenda kamuone. Usiende kumuona bado hujamuombea. Maana yake utakuwa unalazimisha nguo inyoke bila umeme. Utasema huyu mtu ameshindikana, kumbe hajashindikana. Umemuombea, umevunja hizo roho zinazomtesa. Kwa mfano, mtu kama anafanya vitu kwa kusudi, Biblia inasema haiwezekani.
Maana amemfedhehi Mungu kwa dhahiri. Yaani mtu anayefanya kusudi, unamuonya jambo na analirudia na anakuangalia, yule hapaswi maneno wapendwa, yule anapaswa maombi. Ndio maana kuna neno nasema yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu. Ina maana yule anaonyesha lengo kwamba mimi ni wa Mungu, sio wa wanadamu. Kwa tumwendee huyo anayeweza kumnyosha. Akimpiga anajua yeye, akimrudi kwa upole anajua yeye, akigeuza nia yake anajua yeye. Lakini tunaweza tukajipatia nafasi ya kulea vizuri, tukachunga vizuri, na uongozi wetu ukawa baraka kama tukizingatia jambo ambalo unaona mtu anafanya kwa kusudi, unaona kabisa anakosea na anajua anakosea, ndipo nimeona hata hii majuzi, na hii naomba sana, kwanza tuamini kwamba huyu mtu hata kama imeshindikana vipi kwa Mungu, hata hivi leo tunaenda kuwatamkia watu baraka, hata kama hana kazi, tamka kazi, sio ana nini, tamka tu baraka. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.